Na watamani, asema mtu kutamani inamfanya mtu awe ni kaslan. Mimi natamani niwe gari, nina gari kama ile, mimi natamani niwe na nyumba kama ile. Kutamani tu kwenda kufanya kazi fulani, kwenda mbio kuni amona mwenzake huyu jirani yangu, subhanallah, sijui mashallah, tayari amenunua nyumba nyingine, tayari ana gari, tayari niko hapa na sisi tuko mtaani pamoja. Yeye yuenda mbio, hujui, yafanya bidii, yafanya yote na mengine yaomba, wewe hufanyi. Sasa kule kukaa kutamani ndio tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio moja kisa tulikitoa, walifuatana watu wawili, moja mcha Mungu na rafiki yake, akawa walikwenda Dubai, wakasema kwenda kuona majumba makubwa makubwa manini. Akamwambia huyu mcha Mungu, akamwambia haya yalipokuwa yakigawanywa, yatamani kwa ni yake. Sasa haya yalipokuwa yakigawanywa tulikuwa wapi? Sisi tulikuwa wapi? Mbona watu walikuwa wakipewa, huyu hili la fulani, hili la fulani, hili la mimi na wewe tulikuwa wapi? Mbona sisi maskini shida za tuandama sisi tulikuwa wapi? Na akawa ni mtu mwenye hikma, akamchukua akamwambia, ukitaka tu kujua tulikuwa wapi, tuende nikuonyeshe. Akampeleka hospitali, akamwonyesha, mmoja amekatwa mkono, mmoja amekatwa mguu, mmoja yuko kwenye koma, mmoja taabani, mmoja sasa hivi ankufa, mmoja ameambiwa baada ya mwezi mmoja utakufa, mwingine akaambia, na haya magonjwa yalipokuwa yakigawanywa tulikuwa wapi? Sema wewe ukupewa jumba lote lile uko kwenye koma, litakusaidia nini? Umpewa yote haya 100 na unkufa, itakusaidia nini? Akaambia tu Allahu subhanahu wa ta'ala alichokupa ridhika, ridhika nacho. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yajua ni khairi kuliko kila moja. Allah ndiyo yajua khairi yako nini. Mara nyingine kukufanya wewe maskini ni bora kwako, yajua. Akikufanya tajiri akufanye uwe kama Karun, aende amalizwe kwa ajili ya mali yake. Akupe ufalme uende umalizwe kama Firauni. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yuampa mtakaye, yuamzuia atakaye yeye. Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua aliyokuumba ni yeye.